Mkuu wa Mkoa wa Morogoro Bi Fatuma Mwassa amemwapisha Shaka Hamdu Shaka kuwa mkuu wa wilaya ya Kilosa katika hafla iliyofanyika katika ofisi za mkoa wa Morogoro, ambapo baada ya kula kiapo hicho, DC Shaka ameahidi kutoa ushirikiano kwa watendaji wa wilaya ya Kilosa ili kutatua changamoto mbalimbali zinazowakabili wananchi ikiwemo migogoro ya wakulima na wafugaji.
Mimi Shaka Hamdu Shaka naapa kwamba katika kazi yangu ya mkuu wa wilaya kwa vyovyote vile sitatoa siri ambazo nitazijua katika kazi yangu isipokuwa katika kutimiza wajibu wa kazi hizo au kwa idhini ya Rais. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Lakini kipekee nichukue fursa hii kwa dhati ya moyo wangu kabisa kumshukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa imani hii aliyonipatia ya kuniamini na kuniteua kuwa mkuu wa wilaya ya Kilosa. Nimekuwa nikijiuliza nitafanya lipi ili kufikia matazamio na matarajio ya Mheshimiwa Rais, lakini jibu lake limekuwa ni jepesi sana. Ni kutenda yale ambayo tumeahidi kupitia kiapo ambacho tumeapa muda mfupi uliopita, kutekeleza yale ambayo taifa inatarajia, lakini wilaya inatarajia, lakini vile vile kutekeleza matarajio ya Mheshimiwa Rais, lakini vile vile kutekeleza maelekezo tuliyoelekezwa katika ilani ya uchaguzi, lakini vile vile maelekezo ya kisera. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na ndugu viongozi wenzangu mlioko hapa, kwa nafasi zenu, mimi Shaka Hamdu Shaka niahidi ushirikiano uliotukuka kwenu na niombe na nyinyi ushirikiano. Bila ya ushirikiano wetu mimi kama Shaka hili sitaliweza, lakini faraja yangu Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa upo, katibu tawala upo, management ya mkoa mpo, lakini viongozi wenzangu wa wilaya ya Kilosa wapo. Naamini kwamba ushirikiano wetu, umoja wetu na mshikamano ndio ambayo utakwenda kuivusha na kuisimamisha wilaya yetu ya Kilosa. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa siku ya leo sina maneno mengi zaidi ya kumtakia heri na baraka nyingi Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan katika siku yake ya mfanano wa kuzaliwa. Mwenyezi Mungu amtunze rais wetu, lakini Mwenyezi Mungu aendelee kumpa afya njema ili tufaidi maono yake na matunda yake katika kulitumikia taifa la Tanzania. Mungu atubariki sana. Nawashukuru sana.